Upande wa madini, katika kuongeza thamani na kudhibiti utoroshaji wa rasilimali za madini, serikali ya CCM chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuanzisha vituo vya madini ambapo jumla ya vituo vipya 40 vimefunguliwa katika kipindi cha awamu ya serikali ya sita, na hivyo kufanya vituo vya madini kufikia 93. Kukamilisha ujenzi wa vituo vya umahiri katika shughuli za madini vya Songea, Mpanda na Chunya, kununua madini ya Tanzanite yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.2 pamoja na mitambo midogo mitano ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha ujao serikali itaendelea kuimarisha sekta ya madini ili iweze kuchangia zaidi kwenye uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kutokana na kukamilika kwa ujenzi wa viwanda vya kusafishia dhahabu, yani refineries, serikali itaendelea kuweka vivutio kwa viwanda hivyo ili viweze kupata malighafi ya kutosha. Katika kutekeleza hilo, serikali imepunguza mrahaba wa madini yanayouzwa kwenye refineries kutoka 6% hadi 4%. Aidha, serikali itaendelea kuchambua sera, sheria, taratibu na kiutawala na za kikodi ili kuwezesha dhahabu inayozalishwa kwenye migodi yetu isafishwe kabla ya kuuzwa nje. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, nafurahi kulijulisha bunge lako tukufu kuwa serikali imekamilisha taratibu za kununua dhahabu kupitia Benki Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kuanzisha akiba ya dhahabu hapa nchini, yani gold reserve. Tunataka tunapotaja akiba ya fedha za kigeni tutaje na akiba ya dhahabu tulionayo. Hatua hii itawapatia wachimbaji bei nzuri zaidi na kuimarisha sarafu ya nchi yetu. Hii ni baada ya kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na michango ya waheshimiwa wabunge wakati wakichangia bajeti ya Wizara ya Madini pamoja na Wizara ya Fedha na hotuba mbalimbali.